Kama ambavyo tumejionea, hii ni shule ambayo inajengwa hapa katika eneo la Iyumbu na tumeita ni shule ya mfano kwa sababu tunajenga miundombinu yote ya msingi ambayo shule inapaswa kuwa nayo, na shule hii ikikamilika itachukua wanafunzi 1000, wasichana 500 na wavulana 500. Lakini katika shule hii, kwa sababu pia dhamira ya serikali ni kuendeleza masuala ya michezo, maana michezo pia ni afya, michezo ni ajira. Kwa hiyo katika shule hii kutakuwa na viwanja vya michezo, mpira wa miguu, mpira wa pete, mpira wa volleyball. Kwa hiyo kwa ujumla lengo la serikali, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais, kama mlivyomsikia mama yetu mpendwa Samia Suluhu Hassan wakati akiwaapisha makatibu wakuu kwenye sekta ya elimu, alisisitiza tuendelee kujenga miundombinu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya kazi ambayo inafanyika, lakini bado kuna kazi nyingine kubwa ambayo inapaswa kufanyika katika kipindi chake cha uongozi mpaka kufika mwaka 2025. Kwa hiyo nitoe wito kwa kampuni ya Suma JKT kufanya kazi hii kwa bidii zaidi. Kwa mujibu wa mkataba, ujenzi unapaswa kukamilika mwezi wa pili mwaka 2022. Lakini niwasihi sana Suma JKT kwa sababu wana vijana na hii kazi wanaifanya kama operation. Hii site na watumishi 1390, waweke mpangilio mzuri wa kazi ili kila jengo liwe na watu ambao wanafanya kazi, kazi iende sambamba, badala ya watu wote kwenda sehemu moja wanatoka wanahamia sehemu nyingine. Na ningeomba sana Suma JKT waangalie hata uwezekano wa kukamilisha huu kazi hii kabla ya muda ule, angalau watukabidhi majengo Januari 2022 ili wanafunzi watakaokuwa wanaanza masomo mwaka 2022 waweze kuja kusoma katika shule hii ambayo naamini kama wakizingatia michoro itakuwa ni shule moja ya kuvutia sana. Ina majengo ya kisasa, mabweni ya kisasa, na tumeona hata ukumbi ni ukumbi mkubwa. Kwa hiyo tunapenda sana fedha ambazo serikali imewekeza. Gharama ya kujenga shule hii itakuwa takriban bilioni 17, ni fedha nyingi. Kwa hiyo zikamilike kwa ubora ambao umekusudiwa ili serikali iweze kupata manufaa ambayo imekusudiwa, lakini pia na wananchi waendelee kunufaika kwa kupata elimu bila malipo katika mazingira ambayo ni fanisi na rafiki kwa wanafunzi. Mara nyingi watu wamekuwa wanasema kwamba watu hawafanyi vizuri kwa sababu kuna uhaba wa walimu, watu hawafanyi vizuri kwa sababu miundombinu ya shule chakavu. Hasa katika hii shule kila kitu kitakuwepo, na tutahakikisha hii shule itakuwa na walimu wa kutosha kulingana na ikama ya wanafunzi waliopo. Kwa hiyo itakuwa na standard zote ambazo shule inatakiwa kuwa nayo, na tutaleta wanafunzi wenye uwezo wa kawaida, halafu mwisho wa siku tutakuja kupima kwamba je, wanafunzi ni sababu ya mazingira ndio yanakuwa yanasababisha wasifanye vizuri, au wakati mwingine labda inawezekana ni changamoto katika bidii ya walimu katika kujituma. Kwa hiyo tunataka tuanze na wanafunzi wasiokuwa na uwezo, alafu tupime kwamba wamekaa kwenye mazingira mazuri, miundombinu bora ya kisasa, walimu wa kutosheleza, alafu je, ufaulu wao utakuwaje? Kwa hiyo tunaita ya mfano kwa maana ya kwamba itakuwa imezingatia vigezo vyote ambavyo shule inapaswa kuwa nayo.